Mimi leo asubuhi nilipata nafasi ya kumpigia katibu mkuu wa wizara kumuuliza kama kuna ene sheria inayoruhusu wasanii wengine wowote wakiamua kutengeneza tuma yao, yani shirikisho, unafahamu? Waziri akaniambia acha tumuulize mtu ambaye anatokea bani BASATA. Akanipa namba, nikampigia, nikamuuliza, akaniambia naomba nipe muda. Jioni akanitumia message akaniambia inawezekana, muhimu utaratibu ufuatwe. Mimi niseme kitu kimoja, unapovutana na mtu ambaye anaamini ameshika steering kwa muda mrefu, kumuondoa ina take time. Lakini tulipofika kwenye industry yetu tunataka kukimbizana na muda, kukimbizana na ukweli, kuangalia. Mimi siwezi kusema Steve mzuri au Steve mbaya, lakini mimi directly nitasema aliyemchagua ndiyo mbaya. Hata mimi ningechaguliwa leo hii alafu eti nivuliwe nguo mbele za watu, ningegoma, ningepinga. Kwa hiyo waliomchagua Steve ndio wenye makosa, lakini Steve hana makosa, cha kwanza. Kwa hiyo na yeye anasimama kwenye heshima yake. Mimi nikimvua nguo hadharani anakubali, amegima pale, anatafuta heshima aonekane na yeye Van Damme kwenye ngumi. Kwa hiyo sisi tuangalie wakazi, unaweza kufuatilia. Nimezungumza na Mwana FA lisali moja lililopita, na pia nimemtumia message ambayo nimetumia na watu wa BASATA, nimemfuatia Diamond. Tuangalie kama mnaweza kufuatilia huo utaratibu, tengenezeni na nyinyi taasisi yenu ambayo itafuata vigezo, tusigombane na watu. Watu ambao wako positive huonekana tu kama kweli dhamira yetu iko positive, serikali itaona, jamii itaona, wale watapotea, na nyinyi ambao mnaamini mnaweza kwenda mtaenda, lakini tusitengeneze mvutano. Watu wa serikalini wamekuwa tangu zamani wakiona kazi yetu ni ya kiuni, yani taasisi za wahuni. Kwa hiyo tunapokubali kuingiza mabishano, basi wanaendelea kuamini wahuni wanagombana au wahuni wana
Sasa Babutale, hapo hapo, samani, swali limekuja hivi kwamba kwa mfano kama hiyo federation nyingine ikianzishwa, kwamba hii hapa mnaona kabisa kwamba labda haiakisi maslahi yenu au mnaona kabisa kwamba hawawezi kubeba ajenda yenu nyewe kama wasanii, ikitengenezwa hii nyingine, kuna concern ya kwamba je, watapata ile support kutoka kwa serikali? Kwa sababu tayari kama vile inaonekana kama vile serikali hata wizara na baraza wana support hii nyingine. Sasa je, ikianzishwa hii nyingine, hauone kama vile watakuwa wanatreatiwa kama mtoto wa kambo?
nikutoe hofu, nikutoe hofu, nikutoe hofu, kwa sababu ndio maana nilienda kumpigia katibu mkuu nikamuuliza. Na bahati niliyo nayo mimi kwenye nafasi yangu ya ubunge, nipo kwenye kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Kamati niliyopo inasimamia wizara ya michezo, inasimamia wizara ya afya, inasimamia wizara ya elimu, inasimamia wizara ile mpya ya ile Gwajima. Kwa hiyo wizara ya michezo ikiwa inataka kufanya jambo lolote ambalo linashuka huku chini, lazima tunashirikiana kama kamati kushauriana moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi nilipiga simu kuulizia kwa nafasi yangu ya ujumbe kwenye kamati. Nadhani unanielewa Madam Caro.
Na nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo serikali haijamfunga mtu, it's a democracy. Hata nchi ina vyama vingi, kwa nini kwenye industry kusiwe na vyama vingi? Niliuliza hilo swali na nika raise hiyo na nilio. Kwa hiyo hakuna sehemu serikali itamzuia mtu na to make this thing clear, tusiweke politics kwenye sanaa, ingawa sanaa inakaribisha pia siasa. Tusiweke politics kivipi? Tusilazimishe kumwona oh, Wakazi kwa sababu yeye sio Chama cha Mapinduzi hastahili. That's not possible. Hatuendi huko. Wakazi anasimamia mziki, tusimame kwenye mziki. Inapokuja kwenye kusimama kwenye itikadi zetu za chama, tutabaki kwenye itikadi zetu za chama. Kwa hiyo kama tunasimama kwenye itikadi za kukuza industry, tusimame kwenye kukuza industry, kusimamia industry, kusupport industry. That's it. Kwa hiyo kwenye hilo mimi hapa nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kwa kutumia hii nafasi niliyopewa ndani ya miaka hii mitano kuwashika waliopo Kama watafuata utaratibu wa watu wanavyotaka, hata wanaokuja kama watakafuata utaratibu wanaotaka kuwafikisha serikalini. Serikali haijamkataa mtu, tusilazimishane, tusitiwe uongo kwamba fulani ni noma. Hapana, Mama Samia anamuongoza mpaka hata ile ambayo iko Mirembe. Itakuwa sisi ambao tuko hapa tunaelewana jamani? Mi nadhani tutengeneze utaratibu wa kuamini kwamba serikali imetufungulia milango, na nimeona leo maongezi ya Mheshimiwa Waziri amesema nendeni kaelewaneni, ongeeni myamalize.
Sawa.
Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, mpaka waziri amesema vile, ameona nyinyi mna conflict, na mpaka mimi nimeuliza, nimeona kwamba labda basi tukiigawa, huyu aende huku, huyu aende huku, labda katikati hapa watu watafanyaje? Wataheshimiana, lakini dhamira iwe positive kwamba tunataka kujenga industry iliyo imara, industry wa watu wanaoheshimiana, kitu ambacho mimi sijapendezwa jana wakazi na mwenyekiti, namwita rais, mimi neno hilo nilishakataa. Mwenyekiti wa chama anapishana naye maongezi. Huwezi kuwa mwenyekiti unapishana maongezi na mjumbe wako. Kwa hiyo inaonekana kabisa kama chama hakipo serious kuanzia hapo tu. Mimi eneo langu kubwa ni kukipinga chama, simpingi Steve kwa sababu Steve kaitwa njoo na nyinyi mnataka kumvua nguo Steve posta. Steve kama mwanamume amegoma, tunatakiwa tuelewe tu hapo. Mimi maongezi yangu ni hayo, kama kuna maswali nakaribisha.